Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo, tunaangazia swala la haki miliki kuhusu maneno, muziki, filamu na malighafi mbalimbali. Vijana watafaidi hapa kweli? Tutakujuza. Baadaye, benki kote barani zahitimisha mipango ya kukua kupitia ununuzi wa benki wenza au kutangamana kwa wawekeza. Mienendo hii itazaa matunda yapi? Kisha serikali ya Uganda yapania kutoa hati ya dhamana kununua vifaa vya kijeshi. Moja kwa moja kutoka studio zetu Nairobi, ahlan wa sahlan wa marhaba na karibu katika Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Hiki ni kipindi kinachoangazia taarifa za biashara zinazokuhusu. Tunakupa maelezo, uchambuzi wa kina pamoja na maoni yako. Wanakwetu waniita Zawadi Mudibo. Unaweza ukadhani kwamba hakuna matata ni neno tu la Kiswahili ambalo pia linatumika kuwavutia na kuwaalika watalii hapa Afrika Mashariki. Lakini katika maeneo mengine duniani neno hilo ni kama dhahabu. Hivi majuzi kampuni ya Marekani ya filamu ya Disney imekashifiwa vikali kwa kuweka haki miliki kwa utumizi wa neno hilo. Tuanzie mtandao wa Twitter ambapo tunakutana naye nani huyu? Lazarus anasema kwamba ikiwa una mojawapo ya shati hizi au kanga, leso, dera na kadhalika, na kushauri vipi uivae. Disney wakitaka wanaweza kuja kutuvua sisi sote iwapo wataweza. Hakuna matata Kenya. Raia wa Zimbabwe Shelton Mpala ameanzisha ombi ambalo limepata zaidi ya saini 30,000 akilalamika kuhusu haki miliki hiyo, na tutaangazia hiyo. Katika mtandao wa shirika la haki miliki duniani WIPO, zaidi ya mashirika 100 yamewasilisha maombi tofauti yakitaka haki miliki ya neno moja au maneno yote ya msemo huo katika nembo tofauti. Kwa nini tuzungumzie swala hili? Wakati haki miliki hii ilisajiliwa rasmi mwaka 2003, kufikia sasa Disney imejizolea mapato ya zaidi ya dola milioni 10 kutokana na filamu ya Lion King ambayo ilitumia neno hakuna matata. Aidha, imetengeneza filamu nyingine yenye maudhui sawa na hayo inayotarajiwa kuzinduliwa mwaka ujao. Lakini hii si mara ya kwanza kwa swala la haki miliki inayohusisha Afrika kutokea ng'ambo. Na tutaangazia mwaka wa 2011 ambapo hayati Chinua Achebe alielekea kotini baada ya mwimbaji wa kufoka wa Marekani 50 Cent kutangaza nia ya kutengeneza filamu iliyokuwa na jina sawa na kitabu chake cha Things Fall Apart. Na mwaka wa 2013 Ufaransa ilifanya jaribio la kuweka haki miliki kwa jina Rooibos kutoka Afrika Kusini, na ambayo pia ni majani chai yanayojulikana ama yenye kutia fora sana Afrika Kusini. Na wataalam chini ya nembo Mia Bora wamezungumzia mada hii na haya ni maoni yao.
Sijafanya kitu cha kulinda mawazo yangu kibunifu kwa sababu mimi binafsi ninaamini kwamba mtu hawezi kuiba mawazo yako peke yake tu. Ila mawazo mengi duniani mazuri yametokana na mtu kuazima au kutumia mawazo ya mtu mwingine kuboresha, na kuboresha inamaanisha kwamba ametengeneza bidhaa, biashara au huduma ambayo watu wanahitaji au wanapenda na wako tayari kulipia. Kwa labda swali la msingi zaidi ni kuuliza tunafanya nini ili tunajenga au tunakuza mawazo yetu ili tutengeneze bidhaa, biashara au huduma.
Nina mambo mawili matatu ambayo kidogo akilini ninadhani yanaweza kazaa matunda, kwa maana kuweza kuleta faida kweli kweli katika maisha yangu. Lakini la mno ni kwamba haya ni mambo ambayo vijana wengi wanaipuzulia tu, wana mambo mengi kichwani kwa ajili ya kuweza kujenga biashara pamoja na mambo mengine kisanaa, lakini bara la Afrika ndivyo ilivyo.
As long as mtu aliyepeleka lile wazo na uhakikishaji wa lile wazo kwamba ni la kwake, kazi hiyo kupata hakimiliki hiyo ni rahisi.
Awali nilinena naye Liz Lenjo, mwanasheria mwenye uzoefu wa masuala ya haki miliki kuhusu mchakato huu, na nilianza kwa kumuuliza mbona gumzo zimechacha hivi kuhusu haki za kauli hakuna matata.
Naweza sema kwamba wakati huu Wakenya ndio wameanza kuzinduka, lakini shida kuu ni kuwa hawana ujumbe kuhusu haki miliki na jinsi haki miliki inavyotumika katika kiuchumi kisasa.
Hili swala ambalo tumeliona limeweza kutetewa sana sana na mwanaharakati kutoka Zimbabwe. Mbona atoke Zimbabwe na si Afrika Mashariki? Na Afrika Mashariki au Kenya kwa mfano itafaidi vipi?
Haitatufaidi chochote kwa sababu hapa kuna shida ya kuelewa sheria, shida ya kuelewa jinsi mambo ya haki miliki yanavyotumika katika nchi fulani ama kwenye nchi zingine pia. Na hii petition ambayo imewekwa na huyu mwananchi kutoka Zimbabwe haina ujumbe halisi.
Naam.
Kwa hivyo iko to say misleading.
Labda utuelezee kuhusiana na swala zima la haki miliki. Ninavyofahamu ni kwamba linahusiana sana na eneo la kijiografia. Katika eneo fulani, basi unaweza ukawa na haki miliki ya utumizi wa kauli fulani. Lakini hili ni swala ambalo au ni kauli ambayo inataka kumilikiwa Marekani. Hivyo kuna shida yoyote Afrika Mashariki?
Hakuna shida kwa sababu trademarks hazisemi kuwa nimemiliki lugha kwa uzima. Inasema tu natumia lugha fulani niweze kutengeneza biashara yangu, iweze iweze watu wapendezwe.
Na sasa tutupie jicho taarifa za kimataifa kuhusu biashara. Diamond Platnumz na Rayvanny wamefungiwa kufanya onyesho lolote ndani na nje ya Tanzania na Baraza la Sanaa la Taifa, yani BASATA. Marufuku hiyo ya muda usiojulikana imeanza kutekelezwa. Wasanii hao wawili walikuwa awali wametakiwa kuondoa wimbo wao wa jina Mwanza kutoka kwenye mitandao ya kijamii, lakini wimbo huo umeendelea kuwepo kwenye YouTube na wamekuwa wakiucheza kwenye matamasha. Serikali ya Uganda yapania kutoa hati ya dhamana ya dola milioni 103 kufadhili wizara ya ulinzi nchini humo. Wizara ya fedha imenukuliwa ikisema hela hizo ni za dharura na haziwezi kutolewa kwa kodi wala hati ya dhamana ya kimataifa. Sababu za hitaji hilo la pesa zimetajwa kuwa siri. Mkaguzi mkuu wa mahesabu nchini Kenya amekana taarifa zenye kuzagaa mitandaoni kuhusu tishio kuwa Kenya inapoteza umiliki wa bandari ya Mombasa kwa Uchina iwapo itakosa kulipia mkopo uliotwaliwa ili kujenga reli ya kisasa ya SGR. Vyombo vya habari nchini Kenya vilikuwa karipoti kuwa taifa hilo lingepoteza bandari hiyo muhimu inayotumiwa na mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Haya basi, benki ya Access na ya Diamond nchini Nigeria zimetangaza kwamba zitaungana kuwa moja chini ya mkataba ulio na thamani ya dola milioni 63.7. Hatua hiyo itaiweka benki itakayozinduliwa kuwa na thamani ya juu na iliyo na wateja wengi zaidi barani ya Afrika. Sasa mazungumzo kama haya yamekuwa yakiendelea Afrika ya Mashariki, ambapo benki ya NIC na CBA nchini Kenya zilitangaza kwamba zitaweza kuja pamoja na zinapania kuungana. Hatua hiyo itaifanya benki itakayozinduliwa kuwa moja ya kubwa zaidi katika ukanda wa Afrika Mashariki, ikiwa na wateja zaidi ya milioni 38. Kando na hayo, benki hizo mbili zina thamani ya jumla ya dola milioni 481, 31 kuniradhi. Iwapo hatua ya kuunganisha benki hizo itaafikiwa, basi benki hiyo itakuwa ya tatu nchini Kenya iliyo na thamani kubwa nyuma ya benki ya KCB na Equity. Nimezungumza na Benjamin Fernandes, mwanzilishi wa kampuni ya Nala, na nilianza kwa kumuuliza iwapo hatua ya taasisi za kifedha kuungana katika ukanda wa Afrika Mashariki itasaidia sekta ya benki kuwa dhabiti. Hii hapa kauli yake.
Kwenye nchi nyingi sana hapa Afrika tunaona benki zaidi na zaidi zinaanza kukaa pamoja na kuweka mikono pamoja, kufanya kazi pamoja, kwa sababu gharama za kuendesha benki ni kubwa sana, na teknolojia inavyoanza kuwa, watu wanaona hizo gharama wanashinda kuzilipia. So kutengeneza margin nzuri kwenye profit zao, wameona ni muhimu sana wakae pamoja na wapunguze gharama za vitu vingine na waweze kupata faida zaidi.
Naam, wewe ni mmoja wa wale ambao wameweza kuwekeza katika sekta ya teknolojia hata katika taifa la Tanzania, Na teknolojia imelaumiwa mara nyingi ya kwamba inapotumika kazi zinakosekana, watu wanafutwa. Maoni yako ni vipi kuhusiana na swala hili?
Mimi binafsi sioni kazi zinafutwa, mimi naona kazi mpya zinatengenezwa. Mfano kwenye banks, mimi nafikiri banks zinatakiwa ziwe na data scientists zaidi, ziwe na computer science developers zaidi. So hizo ni vitu ambazo zitakuwa kazi mpya zitatengenezwa, kwa sababu data ni kila kitu kwangu. Kwenye maoni yangu kwa shirika kama benki ni muhimu sana watumie data kutengeneza maamuzi mazuri.
Tuangazie swala zima la upatikanaji wa mikopo au fedha kwa ajili ya mikopo kwa watu binafsi na biashara. Wakati mashirika au taasisi za kifedha zinapoungamana, hatua hiyo inaathiri vipi uwezekano ama uwepo wa fedha?
Kama yule mteja alikuwa mteja wa benki ya kwanza na pia ya benki ya pili, benki inaweza kupata data zaidi kuhusu yule mteja. Kwa hiyo benki inaweza kujua huyu mteja anaweza kuingiza kiasi hii, alafu anaweza kutoa kiasi hii. Kwa hiyo wanaweza kufanya maamuzi nzuri zaidi, ili wakitoa mkopo wanaweza kupunguza bei ya riba pale. So ni muhimu sana na ni fursa kubwa kwa mabenki. Lakini kama yule mteja hajakuwa na mteja wa benki yote mawili au hajakuwa mteja wa benki moja, inakuwa changamoto kidogo, kwa sababu data ni kila kitu, especially ukiwa kwenye utake kupunguza riba au issues za non-performing loans kwenye nchi yako.
Tukiangazia katika taifa la Kenya kwa mfano, kuna mashirika mawili ambayo yameelezea uwezekano wa kuja kwa pamoja. Kwa kifupi, unadhani ya kwamba tutaona hatua hizi zikizidi katika ukanda wa Afrika Mashariki katika siku zijazo?
Mimi naona zitazidi tena, sio Kenya tu, nchi zingine, benki zingine zitakaanza kukaa pamoja, kufanya kazi pamoja ili gharama zipunguze. Kuna benki nyingi sana hapa Afrika na hatuhitaji benki nyingi sana.
Haya basi, Fernandez huyo akitujia kutoka Dar. Na iwapo ilikupita, Jamii Forum ya ripoti kuwa jeshi la wananchi Tanzania limesema lipo tayari kutumia meli yake yenye uwezo wa kubeba tani 500 kusafirisha korosho kwenda jijini Dar baada ya maghala mkoani Mtwara kujaa. Na katika gazeti la Mwananchi, serikali imeanza kutoza faini ya shilingi milioni 20 za Kitanzania kwa kila kilo moja ya nyama iliyopita muda wake wa matumizi kwenye hoteli au maduka ya jumuiya. Na hatimaye tunaangazia Rwanda ambapo klabu ya soka ya Arsenal imetangaza ushirikiano na Skol Brewery Limited. Kwa mujibu wa The New Times, klabu hiyo itapata udhamini wa Skol Rwanda ili kuzidisha umaarufu katika maeneo mengine barani Afrika kwa kipindi cha miaka miwili na nusu ijayo. Iwapo hujapata kuona taarifa zetu leo na juma lote, tembelea mtandao wetu wa YouTube BBC Swahili, tafuta Mitikasi Leo, utatupata pale. Mwisho wa Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Kwa niaba waliofanikisha makala ya siku hii ya leo, mimi naitwa Zawadi Mudibo. Hiyo kesho pia ni siku, inshallah.